Wana Fuse, wana SNS. Nipo katika the Russian Grand Mosque. Ni msikiti ambao ni mkubwa sana. Last time nilipokuwa Urusi nilienda kutembelea moja ya makanisa, nikakutana na kiongozi wa kanisa, akatuma ujumbe mzuri kwa ndugu zetu wa Kristo wa Tanzania. Na leo nimepata bahati, alhamdulillah, nimekuja kutembelea msikiti ambao ni mkubwa sana hapa Moscow, na nadhani nimepata kuona baadhi ya mazingira ambayo nimeonyesha sehemu ya kuchukulia udhu. Ile pale ni mimbar kama unavyoiona, unapanda ni bonge ya moja ya mimbar, na wameiposition vizuri kwa sababu watu wa chini wanaona, watu wa juu wanaona, na ni msikiti ambao mtu yote unaruhusiwa, unaweza kuja kutembelea. Nadhani kuna baadhi ya video kutokana na baadhi ya privacy sijaweza kurekodi, lakini nimepata nafasi kuinteract na Waislamu wenzangu. Kuna Wakristo wengi, dini zote mbili ziko hapa, zina nguvu, zinaheshimika, wana coexist vizuri. Kwa hiyo sehemu especially kwa nchi zetu za Kiafrika unasikia sana hakuna shida yote kati ya ndugu zetu wa Kikristo na Waislamu na Wayahudi. Hizi ni vitu vimetengenezwa, watu wana coexist vizuri, watu wanaishi vizuri, watu wanaabudu vizuri. Hapa Urusi kuna masinagogi ya Kiyahudi, hapa Urusi kuna makanisa ambayo ni Catholic, lakini wengi wao ni Orthodox, na pia kuna Waislamu, na hii actually imejengwa na moja ya Wadagestan.
Kuna vitu kadhaa ambavyo nimevipenda kuhusu utaratibu wao katika msikiti. Cha kwanza, imam ana muda maalum na ana sehemu maalum ya kukaa na kuwasikiliza watu. Ila pia kwa wanawake ambao wanakuja kutembea na hawana nguo za kujistiri, wana hizi nguo hizi hapa kwa sababu ya kujistiri waingie kutembelea msikiti.
Na nimepita hapa kwa sababu ya kuomba dua, kwa sababu ya baraka na amani na kila kitu. Kwa hiyo inshallah hii ni dua kwa ajili ya Watanzania wote. Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Shukran sana liwaktak. Ana min Tanzania. Nurid minka dua inshallah lil khair wal baraka was salama inshallah lisair bilad inshallah.
إن شاء الله نقوم بدعاء، ندعو ونتضرع ونسأل الله العلي العظيم أن ينصرنا وينصر المسلمين في كل أنحاء العالم، أن يثبت أقدامنا ويهدنا سبل السلام.
Naam. آمين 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 آمين
نرجو يا الله يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اهدنا سبل السلام ووفقنا لما تحب وترضى.
آمين آمين
نرجو رحمتك ونخشى عذابك، يسر لنا ولا تعسر. اللهم نسأل لتنزانيا دوام العافية.
آمين آمين
اللهم أنزل عليهم رحمتك وبركتك وفضلك يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام، إنك على كل شيء قدير.
آمين يا الله، آمين يا الله، آمين
اللهم اجعل بلاد تنزانيا آمنة مطمئنة.
آمين
اللهم اهدي أهلها إلى دينك الحنيف إنك على كل شيء قدير.
آمين آمين
نرجو رحمتك ونخشى عذابك. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.
يا الله. الحمد لله رب العالمين. جزاك الله خير. أي كلمة لهم؟
دعونا خلاص، دعونا لتنزانيا.
ها؟ أي نصيحة؟
هذه النصيحة، ننصح أن نتمسك بديننا ونفهم ديننا جيدا، لا نفهم فقط الحروف والكلمات، وإنما المعاني، ونعيش بهذه المعاني، نتقدم ونتطور ونشعر بما يحدث في العالم.
نعم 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 نعم
لابد أن خطوة بعد خطوة، ولكن نسير إلى الأمام.
نعم
هذا ما يهمنا. أنا عدة مرات زرت أفريقيا، وأنا زرت أفريقيا ورأيت الحمد لله شعب مبارك، شعوب في أفريقيا مباركة، ولكن بالنسبة الحضارة يعني لابد أن نسرع في التقدم
آمين إن شاء الله. نعم نعم نعم. أيوة، فيها حركة مهمة لابد أن يكون هناك.
إن شاء الله.
أي بلاد زرت؟
تشاد
تشاد. إن شاء الله. فأريد أن أقدم لك
دعوة لتنزانيا إن شاء الله،
دعوة لتنزانيا إن شاء الله، بالتوفيق إلى الله إن شاء الله قريب. تعال زورنا إلى تنزانيا إن شاء الله.
إن شاء الله. آمين.
جزاك الله خير. شكرا يا شيخ، جزاك الله. So wana Fuse wana SNS, kilichoendelea pale ni dua. Huo ndio imam wa msikiti wa The Great Cathedral Mosque Urusi, ametuombea dua za baraka na imani na kheri, na nasiha yake ni kwamba watu wajifunze dini, waijue dini yao, washikamane, wawe waungwana.
Na alitembelea Chad. Nimemwalika inshallah, Mungu akimfanyia wepesi, aje pia tutembelee Tanzania. Wana Fuse, wana SNS. Ziara yetu ya Moscow inaendelea. DJ Sma all the way kutoka Fuse kwa niaba ya SNS na wana Fuse. Assalamu alaikum, one love. Tukutane kwenye comment section. Wassalamu alaikum.
Mwanafuse, umependezwa na makala haya? Yapo mengine mengi ya kuelimisha na kufungua akili. Subscribe kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255, alafu bonyeza kikengele kinachotokea. Na ili kupata makala yote ya DJ Sma katika sehemu moja, jiunge kwenye WhatsApp channel ya DJSMA 255. Kujiunga, tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.